Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Naitwa Muhammad Wadi Khamisi, ni sheha wa shehia ya Tazari. Nazungumza nikiwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa skuli ya Tazari. Nimekusudia kutoa taarifa hii kwa wanajamii ya Tazari waliomo ndani na walioko nje ya shehia kuhusiana na suala zima la maendeleo ya ujenzi wa skuli yetu ya Tazari. Kwa mujibu wa taarifa ambazo hapo kabla tulikuwa tumezitoa, tulitazamia sana kwamba mwezi huu wa Januari 2024 tulitegemea kwamba jengo letu liwe limekamilika na usajili rasmi wa wanafunzi uanze na matumizi yaendelee. Kwa masikitiko makubwa, ndugu zangu wanajamii, napenda kutuma taarifa hii kwenu kuwafahamisha kwamba kwa bahati mbaya mipango yetu haikukamilika kama tulivyotarajia. Ujenzi umesita. Sababu zilizopelekea kukwamisha ujenzi ziko nje ya uwezo wetu. Baada ya kufuatilia wizarani, wizara imetuthibitishia kwamba sababu zilikuwa ni za kiufundi kutoka kule kule wizarani. Lakini ndugu zangu wanajamii, kuna taarifa nyingine ya faraja vile vile. Kamati yetu ya ujenzi imefuatilia suala zima la maombi ya kutaka kufunguliwa skuli mpya ya Tazari ya msingi angalau kwa kiwango cha darasa la kwanza kwa mwaka huu, na hii imetokana na sababu baada ya kuona ongezeko kubwa sana la idadi ya wanafunzi wa darasa la kwanza katika skuli ya Kidoti, na tukagundua kuna uchache mkubwa sana wa madarasa bali na walimu wa kufundisha darasa la kwanza. Kamati yetu imeenda mpaka wizarani, tukapeleka maombi ya kufunguliwa darasa la kwanza ambalo kwa sasa hivi kabla ya kukamilika kwa jengo la skuli yetu tumekubaliwa kwamba litafunguliwa darasa hilo katika maeneo ya Tasaf kwenye madrasa ya Abu Saidi. Hivi tunavyowaelezea, zoezi la kusafisha mazingira na kulitayarisha hilo eneo linaendelea, na tuna matumaini makubwa ndani ya wiki hii inshallah, wizara itakuja kuzindua rasmi skuli ya msingi ya Tazari darasa la kwanza. Taratibu zinafuatiliwa. Tulitakiwa tupeleke barua ya maombi, tumefanya hivyo ndani ya wiki iliyokwisha na majibu tumeyapata kwamba ombi limekubaliwa. Hivyo tunaambizana, ndugu wanajamii, tunaomba tuwe pamoja katika hili kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kuhakikisha maendeleo ya jamii yetu ya sekta mbalimbali, lakini hasa sekta ya elimu yanapatikana. Ni ukweli usiofichika, ni miaka 60 imepita tangu mapinduzi ya Zanzibar yapatikane, lakini hadi hivi tunavyozungumza Shehia ya Tazari haijabahatika kupata hata darasa la kwanza katika elimu ya msingi, jambo ambalo si jambo la kufurahia kwa kila mwanatazari, na umefika wakati kujitetea sisi wenyewe kwa kushirikiana na serikali yetu ili tuweze kunasuka katika hili. Mategemeo yetu makubwa ni kwamba kuanzia mwaka huu 2024 tutazindua darasa la kwanza, lakini tunategemea tutakuwa ni wenye kuendelea siku hadi siku. Tunawaomba wanajamii tuwe wenye subira, lakini wakati huo huo tunawaomba tuwe wastahamilivu na tuwe wasikivu na tuwe pamoja katika kupigania na kupambana katika kuwafukuzia maendeleo ya jamii yetu ya Tazari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa alipotufikisha. Hatutokuwa wezi wa fadhila kuishukuru, lazima tuishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia uongozi wa juu kuanzia waziri, naibu wake, lakini katibu mkuu na wakurugenzi wake wote. Kwa kweli wametupokea Na wamelisikiliza ombi letu na limezingatiwa kwa uzito unaostahili. Niseme tu mimi kama kiongozi wa shehia, lakini pia ni kiongozi wa kamati ya ujenzi wa skuli, na mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wote wa shehia Tazari nawashukuru tena, nawashukuru kwa dhati kabisa, na waombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa mafanikio wao, kwani kufanikiwa kwao ndiko kufanikiwa kwa wanajamii na ndiko kufanikiwa kwa serikali nzima kwa ujumla. Na haya yote yasingepatikana bila ya sera nzuri za elimu, lakini na usimamizi mzuri katika uongozi wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, alivyopanga vizuri wizara mbalimbali, akasimamia vyema katika uendeshaji wa kazi katika wizara hizo, bali na idara mbalimbali, ndipo mafanikio yanaonekana kwamba yanapiga hodi katika kila pembe ya Zanzibar. Baada ya hayo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe mazuri yote, atupe hamu na uwezo wa kuyafuata, na mabaya atuwezeshe kuyaepuka. Tunamuomba kwa rehema zake, yeye mwingi wa rehema. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.